Na michuano ya CAF Super League ambayo inategemewa kuanza muda wowote kuanzia sasa hivi. Mabosi wa CAF au mkutano mkubwa wa CAF unafanyika kule jijini Arusha. Rais wa FIFA yuko kule, lakini pia rais wa CAF yuko kule, rais wa TFF, viongozi na magwiji wa soka na marais wa mashirikisho mengine barani Afrika yapo jijini Arusha kwa ajili ya mkutano mkubwa wa CAF. Na kikubwa ni kuhusiana na hii michuano mipya kabisa ya CAF Super League. Kwa taarifa ambazo zimeshatoka tayari, zimetajwa timu 24 ambazo zitakuwa ndo timu za kwanza katika mashindano haya ambayo yanategemewa kuanza. Na miongoni mwa vilabu 24 kwa Tanzania au kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati vimetoka vilabu viwili tu. Tunaweza kuitoa TP Mazembe kwa sababu hawa ni wageni kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki. Tukibaki na hizi nchi za huku Afrika Mashariki na Kati, Simba mnyama ndio club pekee ambayo inaiwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hii imeonyesha ni kwa kiasi gani klabu ya Simba ni kubwa kwenye vile vilabu 24. Nipo na moja kati ya mashabiki wa Simba anaitwa Shabani Mpira Pesa Magomeni Mikumi, mwenyekiti wa tawi hili hapa. Mimi nataka tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Simba wamekifanya. Hii ni achievement kubwa sana. Vilabu vipo vingi sana barani Afrika, lakini vilabu 24 vikubwa vya kwanza klabu ya Simba ipo. Neno lako moja.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu heshima yetu ndio hiyo. Na heshima hiyo hamna mtu asojua. Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, wote wanajua kwamba sisi na ndo baba tunaibeba Afrika Mashariki na Kati. Hakuna mwingine. Wengine waga wanajipa. Naona kuna watu sio wanaitwa Yanga, sio waga wanajipa sana. Lakini sisi tunafanya vitu kwa vitendo. Ndio maana unapozungumzia Afrika Mashariki na Kati, kuanzia klabu bingwa, sisi na ndo tunawakilisha Afrika Mashariki na Kati. Sasa hata haya mashindano kwenye vilabu 24, yani hawajakosea. Wameenda kuweka sehemu sahihi kwenda kuwafanya Simba waende kuwakilisha vilabu vya Afrika Mashariki na Kati. Na nasikia na Kongo nao wameingia. Kwa hiyo na tuna mkubwa mwingine TP Mazembe. Heshima kubwa sana na respect sana kwa viongozi wa klabu ya Simba na wachezaji wetu ambao wamepambana kuhakikisha kutufikisha hapa. Kwa hiyo kila mtu ajue nafasi yake. Sisi nafasi yetu ndio hiyo, na hatujipi wenyewe, tunapewa na watu wa mpira. Unapozungumzia kafu na ndio watu wa mpira Afrika nzima. Sawa. Sasa leo mtu anakuja kujipa yeye na ndio bingwa si wa kihistoria ligi ya ndani tena toka miaka hiyo tena haina thamani yoyote zaidi ya sasa hivi. Sasa hivi ndo anaponekana mtu na ndo mtu anafanya kazi, kwa sababu mpira sasa hivi umeendelea. Kuna watu wengi wanapata pesa kwa sababu ya mpira. Kuna watu naona familia zao zinaendeshwa kwa sababu ya mpira vizuri. Kuna vitu vingi ambavyo vilivyoendelea. Sasa huwezi leo ukazungumza Yanga eti wewe ndo mkubwa. Ukubwa tunao sisi. Sisi hatubebi Tanzania, Simba. Simba Sports Club tunabeba Afrika Mashariki na Kati. Sisi na ndio baba yao, tunawabeba na kuwadhihirishia hilo Yanga. Haya, kikao kishamalizika. Timu 24 za Afrika zinazoshiriki mashindano bora kabisa, wakiwemo wakina National Ahli, wakina nani na Simba wamo. Sasa wewe unaojifanya wewe na ndo klabu sijui bora, sijui klabu si ya nini, baki katika historia kama historia ya magofu mabovu na masanamu watu wanavyoenda huko kwenda kufanya utalii, na ndo Yanga. Yanga timu ya utalii. Mtu atatoka huko ataambiwa bwana kuna Yanga, atakuja kuiangalia Yanga, lakini mwisho wa siku hamna kitu. Ila unapozungumzia mpira, zungumzia Simba. Sisi sio wa kihistoria, sisi ni watu wa vitendo, na sisi ndio timu yetu bora kuliko wao. Super Cup safi sana kafu, kwa heshima ya Simba, respect kwa viongozi wetu, respect kwa wachezaji na wanachama klabu ya Simba. Tuwape support ili tuweze kuwaonyesha kwamba mpira kazi yake ni kuchezwa uwanjani, sio kwa maneno. Kwa hiyo ninachowaambia, watatushangilia Super Cup, watake wasitake, wataama timu 24 katika 24. Katika timu 24 ukitoa Simba zabaki 23. Tunacheza nazo hizo 23 na ukubwa wetu. Simba na ndio timu bora Afrika Mashariki na Kati. Hakuna mtu mwingine yoyote. Shikamoo Simba. Shikamoo Simba. Simba tutazidi kuipa heshima Tanzania na tutahakikisha kila mtu anajua mpira maana yake nini. Mpira ajira. Uwaga tunalijua hilo. Kwa hiyo kama wao hawajui kama mpira ajira, sisi Simba kwetu mpira ajira, na ndio maana tunaleta watu. Leo kwenye timu yetu, nchi za mpira zote, wachezaji wote waliokuwa kwenye nchi za mpira wapo kwenye klabu ya Simba. Tuna mtu kutoka Senegal, kuna mtu kutoka Mali, kuna mtu kutoka Nigeria, kuna mtu kutoka Ivory Coast, kuna mtu kutoka mpaka Ulaya. Yani si kweli watu si wa mpira. Sasa hiyo bilioni 7 na milioni 800. Leo utuambie sijui tuchukue sijui Azizi nani sio Azizi nani, wewe mzigo kama huo eh? Sisi tunaenda kuzungumzia watu wa maana, ila sio kama hao. Na kwa huo mzigo ninavyojua viongozi wangu sio watu wa kona kona, watakuja kutuletea watu hapa wa maana, yani tutazidi kuvua mashati na tutaonesha sana makwapa, kwa sababu shughuli yetu sio ndogo, mzigo huo sio mdogo. Usajili huu wenyewe mabilioni ya hela yametumika. Hatujachukua garasa, tumechukua wachezaji wote wa kuvunja mikataba. Wao wamechukua wote wa bure, na mwingine wa bure Morrison tumewapa bure, hatujaenda kuleta zengwe, kwa sababu wenyewe walitaka kwanza, oh, mkataba unaisha mwezi wangapi? Tukamwambia sisi hela yote hatutaki. Sisi tunachokifanya tunakupeni Morrison bure, kwa sababu hiyo ndio hazi yenu ya wachezaji wa design hiyo, Machale Champlin. Sisi tulijua labda mtu ana busara, lakini baada ya kumleta kwetu tukamwona Chale Champlin. Tumemwambia bana, sasa hivi wewe Chale Champlin, nenda kwa Machale Champlin wenzio, sisi tuache, tuko katika mpira. Nafasi yake akachukua Agostino Okla, na mchezaji ambaye anacheza World Cup. Sisi tunachukua watu waliokuwa na viwango. Kwa hiyo hata mashindano haya CAF kaona aliokuwa na kiwango nani? Simba Sports Club. Tutawakilisha Tanzania, tutawakilisha Afrika Mashariki na Kati, na watu heshimu, wasiongeongee ovyo. Watu heshimu, heshima yetu kubwa sana. Watu heshimu sana Yanga, watu wadogo sana katika mpira, ila wao wanapenda maneno. Ndio maana wanaajiri watu wengi wa kusema kuliko vitendo. Wakimtaka Ahmed Ally tutawapa, tutachukua mtu mwingine. Ahmed Ally aende kutia porojo, kwa sababu klabu yao ya porojo, si klabu yetu, ni klabu ya vitendo. Waseme mwingine wanamtaka wa porojo nani, tuko tayari kuwapa, ila sisi tunatengeneza mpira wa Tanzania uonekane una heshima na watu wakubali wakatae. Mohamed Dewji ndo kaleta mabadiliko ya ligi yetu ya Tanzania mpaka leo, lazima apewe heshima yake. Wengine wote wakina sijui Ghalibu, wakina Bakhresa wanakuja kuweka hela sasa hivi kwa sababu washaona Simba imetutoa tulipo, tumepelekwa sehemu nyingine. Na wasifia wale wanaoweka hela katika mpira, na watakapoongeza hela zaidi basi Simba ndo tutazidi kuwa bora zaidi ya wengine. Hakuna mwingine zaidi ya Simba.